Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, na sasa hivi wanakuambia kwamba wanakwenda kulitafuta kombe lingine la tano la 29, kumrazi. Unafahamu kwamba Yanga pia wameweza kuchukua ngao ya jamii ikiwa ndo mwanzo wa msimu huu, wenyewe wanapokuambia kwamba tunaanza msimu kibabe na wameanza kuchukua ngao ya jamii. Sasa Yanga unafahamu kwamba bado na usajili unaendelea, dirisha la usajili mpaka pale tarehe 31 ndio ambapo litakapokwenda kufungwa, ukiweza kushuhudia kila mmoja akiweza kusalia na wale wachezaji ambao wameweza kuwasajili. Sasa kumekuwepo na taarifa kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na George Amani Mpole. Unafahamu huyu ni mfungaji bora wa msimu uliopita akitokea kule kwenye klabu ya Geita Gold, wachimba dhahabu wenyewe ambao wameweza kumaliza katika nafasi za nne za juu ambao zinawapa nafasi ya kwenda kushiriki mashindano makubwa kabisa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa George Amani Mpole kwa kile ambacho leo hii kimeweza kujitokeza ni kwamba toka aweze msimu kumalizika yupo kambini na kikosi cha Geita Gold. Waswali anajiuliza ni wapi ambapo George Mpole yupo kwa sasa na anaelekea wapi? Toka ligi kuu imalizike hajaweza kufika kwenye kambi ya Geita Gold. Kwa hiyo inadaiwa kwamba yupo miongoni mwa vilabu vikubwa hapa Tanzania vikiweza kukaa naye chini kuweza kuangalia namna kuweza kumalizana naye. Kumbuka kuna watu hapo washambuliaji hawana na timu zao mpaka sasa. Kwenye swala la ufungaji imekuwa ni changamoto kubwa sana, unaona bana. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema George Amani Mpole kuhusiana na yeye kuelekea kwenye vilabu hivi kubwa. Nanukuu kile ambacho nakisema, anasema kwamba ukweli ni kwamba mimi na Geita Gold mkataba wangu uliweza kumalizika, na ulipoweza kumalizika mimi nikaamua kuweza kuondoka. Mpaka sasa bado hatujaweza kuwafikiana, lakini timu zote kubwa ziliweza kunitafuta na kuweza kukaa na mimi chini kujuu ya kuweza kusaini mkataba mpya. Ukweli ni kwamba Yanga walikuwa watu wa kwanza kuja kunitafuta kuhusiana na mimi kuweza kusaini ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo bado tupo kwenye mazungumzo, lakini mazungumzo yanaenda vizuri. Kwa hiyo kama dili litakamilika, basi nitakuwa sehemu ya kikosi cha wananchi. Yanga ni timu nzuri, ni timu kubwa, inaonesha ni wapi inakoelekea kwa sasa. Nia yao ya dhati ni kubwa. Kwa hiyo nina imani kwamba endapo nikifanikiwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga, itakuwa ndoto yangu kuweza kushiriki mashindano makubwa barani Afrika. Nafahamu kwamba Yanga ni watu ambao wanashiriki mashindano hayo na nia yao ya dhati kwamba wanahitaji kuweza kufika mbali. Ningependa kuwa sehemu ya historia ya Young Africans katika safari yao ya kimataifa, unaona bana. Kwa hiyo George Amani Mpole, kitu ambacho yeye anakitarajia ni kwamba angetamani kuweza kucheza kwenye soka la kimataifa. Kwa hiyo endapo timu yoyote ambayo inashiriki mashindano makubwa kama haya ya klabu bingwa, basi wanao Fursa ya kuweza kumsajili kama endapo watafikia makubaliano. Kwa hiyo Yanga ambacho wanasubiri sasa hivi itakuwa labda ni kuangalia namna kuweza kubalance, kwa sababu idadi ya washambuliaji imekuwa ni wengi. Kuna Lazarus Kambole, Fiston Kalala Mayele, yupo Etiel Makambo, yupo Yusufu Athumani. Kwa hiyo unaweza kuona idadi kubwa ya wachezaji ambao wapo pale Yanga kwenye swala la ufungaji. Kwa hiyo Yanga labda wao wanaweza kumwachia wekundu wa Msimbazi Simba ambaye kidogo safu yake ya ushambuliaji bado anaitengeneza kwa sasa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.